Kwingineko, idara ya polisi imetoa ilani kwa wahudumu wa pikipiki almaarufu bodaboda hapa jijini Nairobi kutohudumu kuanzia mwendo wa saa 2 usiku. Hii ni kufuatia kukithiri kwa visa vya uhalifu katika jiji la Nairobi. Marufuku haya yametolewa ambapo wezi wa bunduki wamekuwa wakitumia mbinu hii ya usafiri kama njia mojawapo ya kukwepa maafisa wa polisi. Ingawa wengi wa wahudumu hao wanahofia huenda wakapoteza biashara, wakazi wa jiji la Nairobi vilevile wanaitaka idara husika kuongeza polisi wa kutosha katika kukabiliana na ongezeko hili la visa vya uhalifu. Mohamed Mahmoud na maelezo zaidi.
Kila asubuhi anapojitayarisha kwa kazi yake, Julius Musyoki anajipa motisha ya kufanya kazi anayofahamu kwa undani, huku asijue aina ya wateja atakaowabeba kwa siku hii. Kila anaposikia mgurumo wa pikipiki yake ni ishara kuwa kazi imeng'oa nanga. Nia yake ni kupata fedha za kutosha kumlipa mwajiri wake na kujilipa mshahara. Changamoto anazopitia si haba, lakini pale msongamano unapoanza, tabasamu usoni mwake unampa matumaini ya kupata pesa pale baadhi ya wateja wakitumia bodaboda kukwepa msongamano. Lakini agizo la hivi majuzi limemtamausha.
Boda boda riders, as we normally refer to them, that the hours of operation should only be during the day.
Agizo hilo la polisi ni mojawapo tu ya changamoto wanayohofia kuathiri biashara yao.
Unapata mtu ameweka bodaboda yake nje kwa nyumba, ya si ya kubeba watu, ni ya kunini, ya wizi.
Huku wezi wakibadili njia ya kuwakwepa polisi wanapotekeleza uhalifu usiku, utumizi wa pikipiki unatoa suluhu ya haraka.
Mimi haswa binafsi nina biashara, nina lengo la kufanya biashara kuinua maisha yangu, lakini sasa mtu kaa huyu anaweza akanunua yake na akiwa barabarani aende kutekeleza huo uhalifu.
Na customer, mtu amekaa na customer wake miaka 3 hivi ama miaka 2. Sasa hiyo si lazima kuamini.
Idara ya polisi inapania kuongeza idadi ya maafisa kushika doria maeneo mbalimbali nyakati za usiku. Lakini je, ni vipi wanakabiliana na changamoto hii ya usalama?
Kuna hizi namba tunapeana za pikipiki. Sasa kama pikipiki inakuja mgeni, hiyo inaweza kuwa imebeba wezi, ndio kama haina namba tunajua hiyo pikipiki si ya hapa ama haina, si ya mahali popote hapa.
Nimesikia wanaweza beba customer yoyote, wafikisha mahali fulani waende wanyang'anywe pikipiki, waache kama wameuawa. Sasa ile kitu tunaomba ni security ya kutosha.
Na wale tunatoka kazi usiku, tunatoka kama saa 3, na unapata kwamba ukifika mahali kama hapa unaogopa kutembea, sababu iko riski sana kutembea kuliko kupanda bodaboda.
Tangu biashara za bodaboda zilipoanza kunoga, imetoa ajira kwa idadi kubwa ya Wakenya, lakini idara mbalimbali husika zinasema kwamba imekuwa ni hatari kwa wateja. Lakini je, ni mbinu gani watakaotumia kuhakikishia usalama wa wananchi? Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.